Na kuondoka. Tuseme wote, tuseme tena kwa sauti. Lydia, leo nataka nikufundishe juu ya kuacha na kuondoka. Kuna watu wanaacha lakini hawaondoki. Sema amen. Lakini pia kuna watu wanaondoka na hawajaacha. Sijui unanielewa? Bwana asifiwe. Sijui nimesikika hapo vizuri? Jamani, natamani tuwe na furaha kwa sababu tukio hili la furaha. Sema amina. Nasema tena kuacha na kuondoka. Tuseme tena kuacha na kuondoka. Maneno haya yote mawili yanapaswa kwenda sambamba. Yanapaswa kwenda sambamba. Lydia, sawa eh? Neno la kwanza ni kuacha. Sema amina kanisa. Neno la pili ni kuondoka. Sema amina kanisa. Sema maneno haya mawili, kuna baadhi ya watu waliwahi kuacha ila hawakuondoka. Sema amina kanisa. Nimeeleweka vizuri? Lakini kuna baadhi ya watu pia waliondoka ila hawakuacha. Muulize rafiki yako, wewe ulifanyaje? Uliondoka ukaacha au uliondoka haukuacha? Olewa. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Haya maneno ni mazito mno, ni maneno magumu, na kama yasipoeleweka vizuri yanaweza yakaleta shida kwa huyu anayeagwa. Sema amina kanisa. Tunasema leo tunaaga, sio jamani? Tunamuaga Lydia, anatoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Sema amina kanisa. Tuko pamoja kwa Mungu. Na wazungu wakasema tunaita nini jamani? Sendo. Maana yake tunamsend aende, sio jamani? Kwa lazima aondoke. Tuko pamoja kwa Mungu. Sasa hii neno send off maana yake tunamwambia aende, tunamsend aondoke. Sasa kuna mambo haya mawili lazima yakubalike. Sema amina kanisa. Na nitakwambia kibibilia, sema kibibilia, ili ujue kile Mungu anazungumza kuhusu Biblia, kuhusu kuagwa. Sema amina. Nitaanza leo na kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 45. Mstari wa 10 hadi wa 11. Bado sijasikia, bado nataka sauti ya watu waliokuwa na nguvu za Mungu. Sema amina kanisa. Tuseme tunasikia, e binti, tega sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie. Narudia kwa mara ya mwisho kwa sauti kabisa, usikie maneno haya. Sema tena, sikia e binti. Anasema sikia e nani? E binti. Sema amina kanisa. Turudie tena, sikia e binti, utazame, utege sikio lako, nawe umsujudie. Nimesema ujumbe wangu unasema kuacha na kuondoka. Sema amina kanisa. Mtunga Zaburi, wangapi wanajua kitabu cha Zaburi kimeandikwa na nani? Ameandika Daudi, sio? Amekiandika Daudi kitabu cha Zaburi. Sema amina kanisa. Alikuwa anaongelea binti. Sema amina kanisa. Na anasema, anamwambia binti, sikia, maana yake tega sikio lako. Umeelewa vizuri? Usikie. Haleluya kanisa. Anamwambia wasahau watu wa nyumbani mwako. Watu wa nyumbani? Wasahau watu wa nyumbani mwako. Haleluya kanisa. Alafu anasema naye mfalme ataufurahia uzuri, na anasema ndiye Bwana wako nawe umsujudie. Ndiye Bwana wako nawe ukamsujudie. Sema amina kanisa. Nitatafsiri maneno machache kutoka kwenye kitabu cha Zaburi. Sema amina kanisa. Jambo la kwanza ambalo anazungumza, kwanza anataka binti awe anaelewa, asikie, na si tu asikie, aelewe. Na akishasikia kuna mambo anatakiwa kuyaacha. Kuna mambo anatakiwa kuyaacha. Na ndio maana kabla hajamwambia cha kuacha, anamwambia e binti, sikia. Amen. Maana neno hili sikia. Kwa mfano nikisema namna hii, nikisema Agatha nisikilize, ninamaanisha usikivu wako uwe zaidi ya kile ambacho ulikuwa unasikia. Sema amina kanisa.
Alipokuwa anamuita, binti sikia. Na mimi leo nimwambie Lydia, Lydia sikia. Sikia. Maana nataka unisikilize leo. Haleluya. Unitegee sikio lako na usikie nitakachokuambia. Na baba anasema nini hapa? Anasema binti, utazame, utege sikio lako. Jambo la kwanza uniangalie, lakini utege sikio lako. Sema amina kanisa. Maana yake tege kunisikiliza, ujue ninaongea nini. Haleluya kanisa. Akasema maagizo ni haya sasa. Maana yake kuna maagizo, wasahau watu wa nyumbani mwako. Maana yake kuna kazi huyu binti anapaswa kuifanya. Haleluya. Anapaswa kuifanya, kwamba anaambiwa wasahau watu wa nyumbani mwako, kwamba sasa unaingia katika maisha mengine, lazima wasahau watu wa nyumbani kwako. Usahau chakula ulichokuwa unakula nyumbani kwenu, usahau utaratibu uliokuwa unaendelea katika nyumba yenu, nyumba ya baba yako. Sahau mila, desturi ambazo familia yako ilikuongoza. Na nisikia vizuri wapendwa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana kwenye familia yenu ulikuwa tu unaishi kwa uhuru. Baba alikuwa hakuulizii, alikuwa hasemi uko wapi, ulikuwa umwagi yoyote. Huyu anasema sahau mambo ya nyumbani kwenu, sahau watu wako. Haleluya. Hili jambo limetesa watu wengi wanaoingia kwenye ndoa, na wengi wanaenda kuagwa. Unasikia mtu binti ameagwa, lakini unakuta bado ana vitu vya nyumbani mwake, ana vitu vya familia yake, ana bado mambo anataka kwenda nayo. Nisikilize, anaposema sahau, anataka uachane na masuala ya familia yako. Haleluya. Hii ni kibibilia, sio kidunia, ni kibibilia. Mungu anataka usahau, achana na mambo mengine, uache kabisa, uwasahau ndugu zako, uwasahau. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Niliwahi kusema siku moja, nikasema haleluya kanisa, ukitaka binti uwe na maisha ya amani, uwe na familia ya baraka, uwe na jambo la heri, kwanza hata kama kwenu kuna mali, kuna magari, kuna nyumba, kuna vitu vingi vingi vizuri, hivyo vitu unapaswa kuvisahau. Usiwahi kuona watu kwenye ndoa, utasikia usininyanyasa, sisi kwetu tuna hela. Ushasikia? Haleluya kanisa. Mna hela ila hukuwa na mume. Haleluya kanisa. Na kilichokuleta huku wewe ni mume, sio hela. Nataka nieleweke vizuri. Na ndio maana wote wanaoagwa hata kwenye maukumbi makubwa wanaagwa wenye fedha, wanaagwa watu watoto wa viongozi, wanaagwa watoto wa marais. Kama ingekuwa mtoto wa rais kwao, kwa sababu mtoto wa rais kuna kila kitu, tusingemwaga aende kwa kijana. Unaenda kwa kijana kwa sababu kijana ni hitaji la muhimu kuliko pesa. Sijui mnaelewa hapo. Utasikia mimi nataka kijana mwenye hela, kijana ambaye ana pesa nyingi, nikaolewe naye. Ngoja nikueleze kitu cha kiroho sana. Unafahamu kuna na mara nyingi maneno wanaongea maskini. Unafahamu kuna watoto wa matajiri wanaondoka kwenye nyumba zao za kifahari, wanaagwa, wanaenda kwa watoto maskini wakati mwingine, kwa sababu pesa sio hitaji la binti. Haleluya kanisa. Nyumba sio hitaji la binti. Baba na mama sio hitaji la binti. Na wakati naangalia kwa mtongo binti zangu na Doreen, nasema kuna siku watanikataa, kuna siku watanikana. Hata kama sijawanyima chakula watanikataa. Hata kama wanalala vizuri watanikataa. Hata kama nikiwatoa out watanikataa. Hata kama nikiwaambia mna shida na hela ngapi nikawapa watanikataa, kwa sababu baba yao ni baba ana kila kitu, lakini kuna kitu kimoja ambacho binti anakitafuta.